Percent ya nchi ambayo haifikiwi kabisa na mambo na education ambayo inahusisha mambo ya uchaguzi, mambo ya siasa, hawapati habari zozote na hawapati information yoyote. Hiyo ni kutenga nchi. Hiyo ni ile kusema kuna one side of the country ambayo iko black spot kwa mambo ya education, voter education. Kwa hivyo hiyo already inachangia kwamba sio wengi ambao watakuwa wanajua nini inaendelea ama nini kinaendelea ama nini nafaa kufanya. Ukiangalia zile namba za wale ambao walikuwa turned away, tulienda kwenye vituo zaidi ya vituo zaidi ya asilimia 50 ya vituo, kuna watu walikuwa ambao wanaambiwa haufai kupiga kura hapa kwa sababu ana habari yoyote. The last time alitoka kupiga kura alienda kwenye polling station fulani, kituo, kila mtu anajua kituo chake cha kupiga kura, lakini mambo yalibadilika hapa katikati. Watu walihamishwa vituo au hajapatiwa taarifa kuhusu vituo. Kumbuka ile janga ambalo lilikuwa limetokea pale Baringo North ambapo kulikuwa na mafuriko. IEBC walifanya changes kama siku 2 kabla ya uchaguzi. Na imagine hiyo ni sehemu kubwa, ni polling stations 8 mbadilisha mkazihamisha mahali pengine. Hakuna wakati hapa katikati, mikakati gani ya IEBC itatumia hapo katikati kuwataarifu wale ambao wanafaa kupiga kura pale wapate habari kwamba wanapaswa kwenda kupiga kura mahali fulani. Kwa hivyo kwangu hili jambo ambalo linahusisha voter education, na nimesema kwa in quite a number of platforms kwamba the biggest problem ambayo tuko nayo hapa Kenya ni education. Lazima mpiga kura aelewe. Unaona kama hata hii jambo tunazungumzia ya kupewa pesa.
Ndio.
Voter bribery mara mingi na hata kwenye kijiji ambao wanatokea kule natokea Machakos, wanafunga duka siku za kura, watu waendi shambani kwa sababu shamba iko pale kwenye vituo vya hizo maduka kule, wanasiasa ambao kwenye majukwaa ya wanasiasa, hapo ndio shamba iko. Kila mtu anakimbilia ile 50, kila mtu anakimbilia ile 200, bado hajapatiwa ile hajaweza kuelezwa kwa undani effect ya hiyo bribery, effect ya hizo pesa ambazo anapatiwa. Na ndio wenzangu ambao wamezungumzia wakasema wale kwa sababu ya ule ubinafsi wako nayo watawapatia hizi shilingi 100, shilingi 200, lakini kutoka hapo wamefunga jamvi. Wakienda bunge wanayashughulikia masuala yao peke yao. Wanasema sasa ngoja tunaregesha zile pesa ambazo tuligawia wananchi, au walipata maendeleo yao, sasa si maendeleo yetu. Sasa lazima tuwataarifu wananchi waweze kujua kwamba they are basically working against themselves. They should not pick any money.